Mimi ni rika yake. Shenzi sana.
Naam, na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amemtetea Rais William Ruto kwa matamshi yake kuhusu masharti ya mambo matatu. Wetangula anadai kuwa matamshi ya Rais Ruto siyo ya kumuua mtu na kwamba inaeleweka na wasomi, huku akizungumzia hatua zilizochukuliwa zamani kuadhibu wale waliotumia mali ya umma vibaya.
Lakini la muhimu is not to focus on the figurative speech. In speech making, we have what we call imagery speeches, figurative speeches, allegories, and we also have parables. Yala alisema wale wana masikio wamesikia, wale wana akili wameelewa. Lakini tumeona wale wapinzani ambao wanapenda kupinga kila kitu, hiyo wamerukia pia. Anybody who defends the corrupt is an enemy of the people of Kenya. Na tunataka pesa yote ya ushuru wenu irudi hapa, ijenge hii shule yetu, ijenge barabara, itengeneze maji.
Naam, tukiachana na hayo.